Nakuuliza swali ndugu yangu tena, auliza
Ninauliza swali kwanza. Catholic ni mbaya, Islam ni mbaya, Repentance ni mbaya, PCA na all these other churches ni mbaya.
ndio
Je, unataka watu hawa wote wasaidike wapi? Na waliumbwa na Mungu, inafaa waende mbinguni.
14:12 Ufunuo.
Inasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Watu ambaye wataenda mbinguni ni watakatifu, wanashika amri za Mungu na imani ya Yesu.
Wanaenda kwa mbinu gani?
Wanashika amri za Mungu na imani ya Yesu.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza hadi 6, hasa mstari wa 6, ya kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Mimi ndimi kabisa.
Kwa hivyo tunapataje kujua Yesu?
Tunapata kumjua Yesu. 14:15 Yohana.
14:15, mkinipenda mutazishika amri zangu.
Ukipenda Yesu unashika amri zake.
Tunapata namna gani Yesu? Tunapokea namna gani Yesu?
10:17 Rumi.
Inasema 10:17, inasema hivi katika 10:17 kitabu ni cha Warumi. Biblia inasema hivi 10:17 inasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Kwa hivyo tunapata imani kumwamini Yesu baada ya kusikia neno la Kristo.
Sasa hapa hivi ndivyo ambavyo tunasikia na kupata imani.
Ndio hiyo, tumesikia neno la Kristo tupate imani
Na una amani ya una imani, unajua, una habari ya kwamba Yesu atarudi.
kabisa. Ninamngojea tena vizuri sana.
Unajua ya kwamba anarudi na hakujii watenda dhambi wowote.
Anakujia watakatifu ambaye wanashika amri za Mungu na imani ya Yesu.
Watakatifu, watu ambao walitubu dhambi.
Wanatubu dhambi na waachana na dhambi na wanashika amri za Mungu na wanakubali Yesu kama Bwana.
Kitabu ambacho nilisoma kwenye kitabu cha Malaki sura ya 4 mstari wa 5 ilisema ya kwamba tazama nitamtuma nabii Eliya.
Isomwe. Isomwe.
Inasema hivi Malaki 4:5. Biblia inasema hivi katika Malaki 4:5 inasema angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na kuogofya.
Kitale huenda wasipende, lakini wapendwa, Eliya yupo.
Haya, mimi nataka na mimi nitoe andiko.
Eliya hakufa wakati ambapo alikuja katika dunia.
Hebu sikiliza. Ili andiko umetoa.
Biblia inasema ya kwamba Eliya alichukuliwa akapelekwa mbinguni kwenye magari ya moto.
Sikiliza, mimi nauliza Yesu. Yesu, unabii huu wa Malaki, nani alitimiliza unabii huo na alitimiliza wakati gani? 17:9 Mathayo hadi 13.
17
Sasa
inasema hivi,
sawa,
na walipokuwa
ni sawa, mimi
mwalimu afadhali akuje kaa kwa kiti.
ni sawa. Na nimeambiwa nisimame hapa.
Sasa wewe inaonekana hapa kukusimama tena imekusumbua mpaka kwa kuja pale. Haya, sasa nisaidie hiyo 17:9 hadi 13 Mathayo.
Inasema hivi,
Tunauliza Yesu, unabii wa Malaki 4:3, nani alitimiliza unabii huo? Soma andiko.
na walipokuwa wakishuka mlimani, Yesu aliwaagiza akasema, msiambie mtu yoyote habari ya maono hayo, hata mwana wa Adamu atakapofufuka katika wafu.
Twende. Akasemaje? Tupe habari.
Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema,
Wanafunzi wake wakauliza wakasema,
basi kwa nini waandishi hunena ya kwamba inampasa Eliya kuja kwanza?
kumbe kuna waandishi waliandika Elia atakuja kwa teremka chini.
Kwanza? Naye akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia,
kweli Eliya yuaja kwanza,
kweli Elia yuaja kwanza,
naye atatengeneza yote.
naye atatengeneza yote,
Ila nawaambia ya kwamba
ila nawaambia ya kwamba,
Eliya amekwisha kuja, wasimtambue, lakini wakamtenda yote waliotaka.
maliza, tupe habari.
Vivyo hivyo mwana wa Adamu naye yuenda kuteswa kwao.
Yuenda, maliza.
Ndipo wale wanafunzi walipofahamu ya kuwa amesema nao
Kwa hivyo unabii wa Malaki ulitabiriwa ukatimia kwa nani?
Kwa Yohana Mbatizaji.
Si kwa nani?
Ori.
Uori hana unabii wowote kwenye maandiko, hana. Uori kwa Biblia hayuko. Kama kuna mtu ana unabii umetabiri uori kwa Biblia, hakuja hapo. Wachani kutuhadithia sijui zige, sijui corona. Kaeni hapo. Hey, oh, ukiongea uori, oh, sijui utakufa, kumbe kwa nini? Kwani uori ni mganga? Kama wewe uko na swali ya kuuliza kuhusu uori, kaa hapo. Uori hana unabii hata chembechembe kwa Biblia mmoja hivi. Wanasema uori ametabiriwa ati ni mashahidi wawili. Kaeni pale muone uori hata hayuko hapo. Te mashahidi wa uori, hata mashahidi wawili teni uori. Uori ni mmoja na wako wawili. Hiyo ni uongo. Soma hiyo 11:3 Ufunuo.
Inasema hivi.
Uori ni miongoni mwa manabii wa uongo wamekuja duniani. Muhammad akiwa ndani, Uori, Ng'ang'a, Kanyari na kadhalika. Hao wote waongo.
Inasema hivi.
Ndio.
Nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili
Nami nitawaruhusu mashahidi wangu nani?
wawili, nao watatoa unabii siku 1260.
Watatoa unabii. Mungu anasema kuna mashahidi wake wawili atawaruhusu na watawatoa unabii kwa siku 1260. Kwa mujibu wa watu hawa wanasema unabii huo ni uori, sawa? Hivyo ndio wanasema. Sasa nauliza Biblia, unabii huo wa mashahidi wawili unaweza kumuhusu uori ama unahusu nani? Soma ine hapo hapo.
4 hapo hapo Ufunuo 11:4 inasema hivi, hao ndio ile mizeituni miwili
Ndio. Hao ndio. Kumbe hao mashahidi wawili ni wale mizeituni ngapi?
mbili
Kumbe wale mashahidi wawili ni wale mizeituni wangapi?
miwili.
Si uori. Sasa tunauliza, mizeituni miwili kwa mujibu wa Biblia inasimamia mtu ama inasimamia nini? Zakaria 4:2.
Inasema hivi,
Hapa hakuna maneno ati ho ho ho, hapa ni maandiko, kaa hapo.
Zakaria 4:2,
Wapi? Kwanza watu wa uori ni kudanganywa, wamedanganywa. Wao hawajui. Yule mtu ambaye ana makosa ni uori, kwa sababu yeye ndiye amewadanganya. Hata Waislamu, mtu yule ana makosa si ati ya kwamba ni Waislamu, ni Muhammad. Kwa maana ndiye amedanganya Waislamu.
Waislamu.
Soma andiko bana.
Akaniuliza, unaona nini?
Akaniuliza, unaona nini?
Nikasema, nimeona anatazama kinara cha taa cha dhahabu tupu, nacho kina bakuli juu yake na taa zake saba juu yake, tena iko na mirija saba ya kuleta mafuta kwa taa zote zilizo juu yake, na mizeituni miwili
Nini? Twende. Ndio. Twende. Maliza. Mingapi? Kumbe hata Zakaria alikuwa ameona mizeituni ngapi?
miwili.
Sasa kama mizeituni miwili ni uori, Zakaria alikuwa ameona uori?
Hapana mwalimu.
Maana Biblia inasema wale